Ghasia na vurugu za kisiasa zimeendelea kushuhudiwa nchini huku vijana wenye silaha hatari kama vile mapanga na mishale wakivuruga mikutano ya hadhara. Jumapili, wanachama wa vuguvugu la Linda Mwananchi walishambuliwa Kisumu na Nyahururu, wengine wakijeruhiwa na pikipiki kuteketezwa. Hali ilikuwa mbaya zaidi Nyahururu baada ya mfanyakazi wa gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata kupigwa risasi kwenye machafuko hayo. Laban Shabana anaangazia jinsi vurugu hizi zinavyozidi kushika kasi huku serikali ikitoa ahadi tupu bila kuchukua hatua madhubuti.
Kanisa kuu la ACK la St. Stephen jijini Kisumu lilikuwa lialike waumini kwa ibada na mkutano wa kisiasa Jumapili. Badala yake eneo hilo liligeuka na kuwa uwanja wa mapigano makali. Nje ya lango la kanisa hilo, makundi ya vijana waliokuwa wamejihami kwa rungu, mapanga, mishale na mawe walijongea. Lengo lao lilikuwa ni kuingia ndani ya boma la kanisa ambako gavana wa Siaya James Orengo na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna walikuwa wamejumuika na waumini. Kundi jingine pinzani lilikabiliana na vijana hao na pande hizo mbili zikaanza kupigana, huku maafisa wa polisi waliokuwa karibu wakionekana kushindwa kuwatenganisha. Watu kadhaa wanaripotiwa kujeruhiwa kwenye machafuko hayo. Kabla ya fujo hizo kutulia, pikipiki zinazoaminiwa kutumiwa kuwabeba wahuni hao zilitiwa kibiriti. Baadhi ya silaha zao zikiwemo mishale zikatwaliwa.
And this is evidence of the rogueness in Kisumu.
Karibu kilomita 300 kutoka Kisumu, kundi jingine la vuguvugu la Linda Mwananchi lilikutana Nyahururu kwa mkutano wa kisiasa. Hali katika kaunti hiyo ya Laikipia ilikuwa tofauti kidogo, lakini mvutano ulikuwa ule ule. Na kwenye patashika hizo, dereva wa gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata alipigwa risasi.
My driver was injured by police. There was a shooting incident where he was shot. He is currently in hospital. He has a bullet lodged in his chest.
Mikutano hiyo miwili kwa pamoja inaashiria picha moja ya kundi la kisiasa linalosisitiza umoja wao, fujo zikitanda kila wanapojitokeza hadharani. Matukio haya yamekashifiwa vikali kwa mapana.
That they think that they will intimidate us, but we want to assure them, we want to assure the country and the people that we are not going to be intimidated.
Uhasama wa kisiasa na vurugu za kihuni zinaonekana kuchora picha ya kawaida katika siku za hivi karibuni.
Kuna maofisa 10,000, tumekuwa na shortage ya maofisa kwa sababu hatuku recruit kwa long time. Kuna 10,000 police officers tuliwa recruit, wanatoka kwa mwezi 2. Wakikuja tunaongeza kikosi yenye itakuwa na special responsibility ya kumaliza gangs kwa Kenya.
Ingawa idara za usalama zimekuwa zikitoa maonyo makali kila mara dhidi ya vitendo hivi, idadi kubwa ya washukiwa hawachukuliwi hatua zozote za kisheria. Laban Shaban, NTV.
Na mtazamaji.